Mwambie jirani yako ni wakati wa kula sasa. Mwambie jirani yako ni wakati wa kula sasa. Nasikia kusisitiza Injili. Timu itatulidi tena kwenye worship alafu tutaingia kwenye neno. Natamani ujitahidi sana kuwa serious kwenye huu wakati. Hichi kizazi cha sasa hivi wakati wa neno tunauchukulia poa sana. Kama una notebook hard copy, una Biblia hard copy, andika kwenye hiyo notebook. Soma hiyo Biblia. Kuna kitu Mungu anaenda kutuhudumia zaidi usiku wa leo. Amen. Amen. Nakutia tu moyo uchukulie kwa userious.
Yahweh, let your fire fall. Let your fire fall. Yahweh, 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 let your fire fall. Let your fire fall. Yahweh, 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 let your fire fall. Let your fire fall. Yahweh, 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 let your fire fall. Let your fire fall. Tonight, Yahweh, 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 let your fire fall. Let your fire fall. Can we say together? Yahweh, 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 Ni kwenye ujazo, ni kwenye ujazo, ni kwenye ujazo. Hali amejaa Roho Mtakatifu. Ukiendelea kusoma, maana akajaribiwa na shetani, lakini ule mstari, mistari ya mbele inasema akayashinda majaribu yote ambayo Ibilisi alimletea, na Ibilisi akaamua kumwacha kwa muda. Mstari wa 14 anasema kwa kuwa alikuwa amejaa kwa nguvu za Roho Mtakatifu akaenda Galilaya. Alipoenda Galilaya, habari zake zikaenea katika nchi zote za kando kando. Habari zake zikaenea katika nchi zote za kando kando. Kwa sababu gani? Alikuwa amejaa, alikuwa amejaa. Wapendwa, kuna siri, kuna nguvu katika kujaa, kuna nguvu katika kujaa. Siri ya ushindi ni katika kujaa. Siri ya ushindi iko kwenye kujaa. Siri na nguvu ya Kristo na mlokole yeyote iko kwenye kujaa, iko kwenye kujaa. Nataka niwape changamoto, we need to be filled. Tunahitaji kujaa. Tunasoma katika Biblia, Samsoni alipofika eneo fulani, wakamzingira wakamteka. Biblia inasema Roho wa Mungu akamjia juu yake kwa nguvu. Alipomjia juu yake kwa nguvu, alifika pale kwenye geti wamemzingira, kwa sababu amejaa, aling'oa geti la ule mji akaliweka begani, akaenda kulitupa huko, kwa sababu alikuwa amejaa, alikuwa amejaa. In another occasion, Samsoni alipotaka kuwapigania taifa la Israeli, kwa nguvu za Roho Mtakatifu aliposhuka juu yake akakamata mbweha 300. You can just imagine, mbweha wanakamatwa mmoja na mwingine, alafu wanaunganishwa mikia. Hivi mbweha hawa aliwaloga na nini? Wamemsubiria tu. Amefunga wawili wa kwanza wamemsubiria, amefunga na kundi la pili wamemsubiria, mpaka 300 wote wamemsubiria eti atoe amri. Sasa baada ya pale, nataka nikwambie, Samsoni hakuwa na utaalamu au hakuwa mjanja fulani au amesomea elimu fulani. Siri iliyokuwa ikitenda kazi ni kwa sababu alikuwa amejaa Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu anapokuwa amejaa juu ya maisha yako, anakuwezesha kufanya mambo ambayo sayansi na biolojia na physics hata zikijaribu kuyapima, kufanya experiment ya kile kilichotokea, hawawezi wakapata majibu, kwa sababu hayo mambo yatambulikana kwa jinsi ya rohoni tu. Petro katika Matendo ya Mitume sura ya 2, Biblia inasema Petro akijaa Roho Mtakatifu. Soma tu mahali popote ambapo pametanguliwa na neno akijaa. Soma popote kwenye Biblia kuanzia mwanzo pale ambapo pamesema akijaa, baada ya pale matokeo hayakuwa sio ya kawaida.
Yes.
Matokeo sio ya kawaida, kazi sio ya kawaida, mambo sio ya kawaida, kwa sababu kuna siri na kuna nguvu katika ujazo.
Amen.
Kuna siri na kuna nguvu katika ujazo. Nataka niwape changamoto kanisa la leo, mnaonisikiliza hapa na mnaonisikiliza kwa njia ya redio, nataka niwaambie kama kuna kitu kanisa la leo we need to invest time kwa ajili ya kuhakikisha tumekiona kwenye maisha yetu ni kujaa Roho Mtakatifu. Ukisoma sehemu zote ambazo zinasema akijaa Roho Mtakatifu, kabla ya pale there was time spent in the presence of God. Ukisoma historia ya watumishi wa Mungu wote wakuu, wakina mzee Andrea Shimba, ambao kuna watu hawasijui hizi story. Of course kuna wengine mko hapa nimeshasema hizi story mbele zenu. Andrea Shimba mwaka mmoja alikuwa anaenda kuhubiri Injili Kongo, akakuta mto umefurika, hakuna namna ya kuvuka. Ghafla Roho Mtakatifu Akamwambia, hebu tazama kulia kwako. Alipotazama kulia akaona mamba anaserereka kumwelekea. Akafika pale alipokuwa, alafu akageuka kuelekea kule anakoelekea yeye. Alafu Roho Mtakatifu akamwambia, dandia juu ya mgongo wa huyo mamba. Mzee wa watu akadandia juu ya mamba. Mamba akaanza safari mpaka akamvusha upande wa pili. Injili iliyoenda kupigwa siku zile, injili iliyohubiriwa baada ya tukio hilo, haikuwa yenye maneno na hekima za kibinadamu kuwasisimua watu, kuwaburudisha watu, kuwafanya wajisikie vizuri. Ilikuwa ni injili ya kung'oa na kuharibu na kupanda na kuinua na kubariki na kutengeneza mambo. Palipokuwa pameharibika palilainika, viwete walinyanyuka, waliokuwa wameharibiwa na magonjwa walipona. Kwa sababu gani? Mtu aliyekuwa amejaa na nguvu za Mungu na ujazo wa Mungu. T.L. Osborn akiwa India akachelewa boti, akaachwa na boti na anatakiwa awahi kusimama madhabahuni. Sasa alipofika boti anaiona ile ndio inaishilia. Roho Mtakatifu akamwambia, there is no any problem. Biashara iliyopo ni kusonga mbele. Anza kupiga hatua, songa mbele. Si kuna bahari, huoni hiyo bahari? Nasema songa mbele. Akatii ile sauti, akaanza kutembea hatua ya kwanza, ya pili akakanyaga maji, akashangaa hazami, akashangaa hazami, mpaka akavuka ng'ambo ya pili na akawahi kwenye mkutano, akawahi kwenye mkutano, akawahi kwenye mkutano.
Yes. Amen.
Kwa sababu gani? Alikuwa amejaa na nguvu za Mungu. Leo kanisa, haya mambo yako wapi? Haya mambo yako wapi? Kanisa limejaa gimmicks. Kuna fake miracles nyingi. Fake miracles nyingi za kutengeneza. Watu wakaenda kwenye nyumba ya mtu mmoja, akamwambia, walikuwa na hirizi, wakaiweka hiyo hirizi mahali fulani. Baada ya kuiweka, ili tukio lilitokea Dar es Salaam. Baada ya kuiweka hiyo hirizi, alipokuja yule mwenye nyumba, wakamwambia, wakaanza kumtabiria, Bwana anasema upande wa kushoto wa hiyo nyumba yako juu ya kitu fulani kuna hirizi. Mtoto wa ile nyumba, wa ile familia akaenda kweli, aliposhika akakuta kuna hirizi. Wakamwambia sasa ili Bwana akufungue. Tena wakasema hii hirizi wakasema yule msichana wa kazi wa familia ile ndio ameiweka, wakati ni wao ndio wameiweka. Wao wakamwambia ukitaka Bwana akufungue kwenye hii, toa sadaka ya kuitikisa madhabahu ya Bwana. Ya shilingi ngapi? Wakamwambia milioni za kutosha. Akamwambia hapa nina keshi ya 600,000, zitafaa? Zilete. Mama yule maskini wa Mungu akaleta hizo hela zikaenda. Sasa na ile nyingine iliyobaki nikiipata nitawataarifu ili muje muichukue. Sasa Mungu alivyo wa ajabu, kijana wa familia ile akamwambia mama, kwa ile nyumba kulikuwa na CCTV camera. Hebu tuangalie, tujaribu kuangalia matukio yaliyotokea kwenye hii nyumba, tuone kama kweli huyu binti ndiye aliyehusika kuweka hii hirizi. Wakaanza kuplay. Ghafla mmojawapo ya watumishi ndio anaonekana, yani movement zote anaonekana anachukua hirizi anaenda kuiweka. Yule mtumishi, yule mama akawapigia simu, nimepata ile hela. Wao ndio wakampigia, umeshapata hiyo hela? Njoni, basi tukutane mahali fulani. Sasa akamwambia hamna haja hata ya kufika nyumbani, na yeye alichemka kidogo, maana angewaacha waje mpaka nyumbani, lakini kwa sababu ya hasira akawafaya juu kwa juu, hawakufika hata nyumbani. Jamaa hawakujasiri hata wa kuifuata hiyo hela iliyobaki, ukapotea. Kwa nini kanisa limefikia huko?
Kwa nini leo tuna watumishi wa namna hiyo? Ni kwa sababu tumeiacha misingi. Watu wameiacha misingi. Watu wanataka kupata vitu rahisi rahisi. Nataka niwaambie, walking with God, you must pay the price. Lazima ulipe gharama. Lazima ulipe gharama. Wewe ni nani? Ikiwa Yesu alilipa gharama, alipiga siku 40 kavu, hali wala hanywi, na hata baada ya kupiga siku hizo 40 in the presence of God, kila jioni alikuwa akimaliza huduma, anapanda mlimani, anapiga magoti kwenye mawe, anamuomba Mungu, anamuomba Mungu. Wakati mwingine anaondoka asubuhi na mapema, ana spend time. Hiyo ndiyo gharama ya kutafuta kutembea na hizi nguvu na kujawa na hizi nguvu wakati wote, ili zikufanye wa tofauti. Tunaonekana wa kawaida kwa sababu of the time we spend in the presence of God. Na see your power. I wanna see your power. Ninapoimba nione nguvu zako Bwana. Ninapopiga muziki, hey Baba, hey Baba, I wanna see your power. This is my prayer. Yeah. Oh Baba, hey Baba. Nataka niwaambie ndugu zangu, tunaishi katikati ya jamii ambayo imeambiwa sana habari za Yesu, lakini haijaonyeshwa uwezo wa Yesu. Imeambiwa sana habari za Yesu na nguvu zake, lakini haijaonyeshwa hizo nguvu. Tunasimama tunaongea ongea maneno tu, tunaongea maneno matupu. Tunapomalizia Yesu anapokaribia kulinyakua kanisa, Bwana anataka hayo mawimbi yabadilike. Bwana anataka hayo mawimbi yabadilike. Bwana anataka mawimbi hayo yabadilike. Bwana anataka waimbaji mkiimba, mkisimama kuimba, mkisimama kuimba, sijui kama mnanisikia. Waimbaji mkisimama kuimba, mkiimba wimbo mmoja, mkiimba beti moja, hali ya hewa huku ichafuke, taratibu za ibada ziharibike, kwa sababu ya nguvu itakayoshuka na kubadilisha hali na kuingilia kati. Haya mambo yanawezekana, yanawezekana, inawezekana, inawezekana. Natangaza inawezekana, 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 inawezekana. Nasema inawezekana. Inawezekana tena kusimama na kuhubiri viwete wakanyanyuka. Inawezekana, inawezekana, inawezekana. Nasema inawezekana, nasema inawezekana. Mungu anachotafuta, anatafuta tu watu ambao wanakerwa na hiki kitu, wanakerwa na hiki kitu. Mimi nimeshakerwa, nimemwambia Mungu, sitaki utumishi, sitaki utumishi mkavu mkavu, sitaki huduma ambayo haina madhihirisho ya nguvu zake. Nikisema Yesu anaokoa, nataka kuona Yesu akiokoa. Nikisema Yesu anaponya, nataka kuona hizo nguvu zinaponya watu. Nataka kuona nguvu zinaponya watu. Kama wewe umekuja unaumwa, kama wewe umekuja unaumwa, kama wewe umekuja unaumwa, pokea uponyaji, pokea uponyaji, pokea uponyaji, pokea uponyaji, pokea uponyaji. Hiyo nguvu ya kuponya iko hapa, nguvu ya kuponya iko hapa, iko hapa.
Mungu hauko katika maneno. Ufalme wa Mungu hauko katika maneno. Bwana tupe neema, Bwana tusaidie, tusiwe wasemaji bali wanaothibitisha zaidi uwezo wa Bwana kwenye maisha yetu. Enough with this powerlessness. Enough with this powerlessness. Hebu fungua kinywa chako, mwambie Bwana nijaze leo. Mwambie Bwana nijaze leo. Mwambie Bwana nijaze leo. Hallelujah. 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 Hey. Show me your glory. Oh Lord. Show me your glory. Show me your glory. Oh Lord. Show me your glory. Haya ni maombi. Tunaweza kusema show me your glory. Oh Lord. Show me your glory. One more time. Hey. Show me your glory. Oh Lord. Show me your glory. Show your glory. Oh Lord. Hey, show me your glory. I thirst for your glory. Show me your glory. Oh Lord. Show me your glory. Hey, show me glory. Show me your glory. Oh Lord. Show me your glory. Hebu tumwambie kwa Kiswahili. Tutakuwa tunasema hivi. Jidhihirishe Bwana, jidhihirishe. Everybody say, jidhihirishe. Wewe ambaye macho yako yanawaka kama moto. Tuko hapa Bwana, tunakungoja Bwana. Bwana, haya ni mahali. Jidhihirishe. Show me your glory, show me your glory. Jesus, show me your glory. Jesus, show me your glory. Oh, show me your glory. Kabla sijaenda kukaa, nimesema ili haya mambo yatokee, wanahitajika watu ambao wako tayari kujitoa kutafuta uso wa Bwana kwa gharama yoyote. Muda tu haunitoshi, lakini ukisoma historia ya watu waliotembea katika hizi nguvu, walitoa muda.
Na Mungu anatafuta watu wa namna hiyo katika kizazi hiki cha leo. Lakini lazima kuwe na hiyo neema ya kukuwezesha to spend more time in the presence of God. Tumekuwa wazembe sana kuomba, tunabembelezwa. Hebu katika saa hii, hebu mwambie Bwana usiku wa leo, mwambie Mungu aachilie neema kwenye maisha yako, neema na uwezesho wa kumtafuta yeye, neema na uwezesho wa kumtafuta yeye. Mwambie Mungu, wewe mwambie tu. Kuna watu mko hapa mlikuwa mnaomba masaa ya kutosha, lakini siku hizi hiyo kitu imekata. Wakati mwingine mitandao ya kijamii ime replace hiyo nafasi, huo muda. Hebu mwambie Mungu usiku wa leo, na tunapoendelea katika ibada hii, mwambie Mungu afanye kitu, aachilie hiyo neema. Mwambie Mungu aachilie hiyo neema tena.